Gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu? Zawadi gani mimi
Yanakimbia ile pepo iliyokuwa imeshika hapo.
Meza vitu, usimeze vitu.
Yes, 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 yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Ribosaka.
Kwa jina la Yesu.
Ribosaka.
Kila magonjwa unaotamka kwa jina lako leo tunakata kwa jina la Yesu.
Yes, yes, toa Amen, amen.
Kwa jina la Yesu. Achia kiuno, achia kichwa, achia mgongo.
Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9. Mungu anasema nitaiviringisha hiyo aibu iliyokaa kwenye maisha yako.
Yes.
Amina.
Sasa hii Bwana anaenda kuiviringisha aibu.
Yes.
Ndoto imekutesa, lakini sasa Mungu anaenda kujibu.
Yes.
Amina.
Jesus. Rimo Sakaya, inua mikono yako juu. Haijalishi watu wamesema wewe ni nani. Haijalishi wamekupa majina yote mabaya. Wengine wamekuita kahaba, wengine malaya. Shandara Mosaya. Riko Sikoromo. Masayara Makao.
Yes.
Jesus, wote wawili pita mbele.
Yes.
Yes. Wale pale unaniangalia. Hatuwezi kuchunga kanisa lisilo na majibu. Mungu asipofanya ni bora tukalime. Huu ni wakati wa kumthibitisha Yesu na watu wajue yupo na anatenda kazi. Haijalishi masikioni mwenu kuna taarifa mbaya. Kila mahali wanasema huyu nabii wa uongo. Lakini nataka nikwambie, hata mama aliyetwishwa godoro siku ya Jumamosi, kwa mila na desturi walisema haistahili kuponywa mtu huyu. Maumivu yalikuwa kwa mama, hayakuwa kwa desturi wala Mafarisayo. Wakati watu wanaona hustahili kujitwika godoro, ndio muda Mungu anaona sahihi ni wakati wako wa mafanikio. Jesus, Bwana anarejesha uteka wako. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako.
Yes.
Wameangalia vazi la nje, hawakujua ndani kuna nini. Siku zote wanaangalia vazi la nje. Siku zote wanadamu wanaangalia nje, hawajui kama ndani kuna hazina kubwa ya Mungu. Hawajui kama ndani kuna package kubwa ya muujiza.
Yes.
Wacha nikwambie sasa, huu ni wakati wa Mungu kubadilisha vazi. Wamekuvua mavazi mawili, wacha Mungu akutwike vazi la tatu.
Amen.
Jesus. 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 Ndoto yako ni kubwa, wala hakuna awezaye kuizuia. Habakuki anasema japo kawia ingoje, japo kawia ingoje, japo kawia ingoje. Aibu yako sasa imetosha. Mungu akakuheshimishe. Waliokudharau sasa watakutafuta. Waliokudharau sasa watakutafuta. Mungu anarejesha uteka wako.
Yes.
Ilikuwa ni kama bamsi tu kupunguza mwendo kwenye spidi, lakini gari ikimaliza hiyo bamsi lazima itembee zaidi ya jeti. Sasa hii ndani yako ninasikia Mungu kwenda kuinua watu kwa ajili ya maisha yako. Ninasikia watu sahihi wakijuta juu ya waliokufanyia. Ninasikia sahihi wakianza kuwaza ya kwamba lakini hatukumtendea haki, lakini hatukumtendea haki. Na wengine nafsi zao zikianza kugoma na malumbano yakianza baina yao na waliosimama upande wao. Ulivuliwa mavazi mawili, sasa hii Mungu anaenda kukuvisha vazi la tatu. Jesus, Jesus. Mungu akaachilia afya njema. Mungu akaachilia afya njema.
Yes.
Nakataa roho ya pressure. Nakataa roho ya pressure. Wala sukari hazitatembelea mji huu.
Yes.
Hili ni taifa lenye nguvu.
Hili ni taifa lenye nguvu.
Yes.
Na ivunja Misri ndani yako.
Yes.
Na panda Israeli kwenye maisha yako. Rimosaya. Rimosakaraba. Rimosaya. Inua mikono juu tafadhali. Inua tu mikono yako juu. Kuna operation ya kubadilishwa. Kuna watu wanavishwa. Kuna watu wanavishwa vazi la tatu. Kuna watu wanavishwa vazi la tatu. Rimosaka. Rimosayaraba. Rimosakaraba. Kuna watu wanavishwa vazi la tatu. Rimosakayaraba. Shandarabosaka. Mjukuu anaitwa nani?
Junior.
Junior. Ana shida gani?
Hata akienda shule sasa hivi hasomi, anafundishwa, anatizama tu. Kusoma asubuhi, akiulizwa majibu anajibu sawa sawa. Sababu haandiki hata kidogo anakaa. Mwenyewe ni darasa la 4 sasa hivi.
Amen. Inua tu mikono yako juu. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hebu naona mama mmoja ambaye kama kuna kitu kinaota kwenye titi lako, ukishika hivi kimekuwa kama ni kigumu, kimekuwa kama kinaonekana, wakati mwingine kinapotea. Hebu naomba upite mbele tuombe pamoja napoenda kufuta tatizo hili. Wewe ambaye kwenye kititi lako kuna kitu kwa nje hakionekani, lakini unakijua na umeshajaribu kufuatilia kwa namna fulani, ukishika unakiona kinaota kabisa, kinaongezeka, kinapungua, kinaongezeka. Thank you. Thank you Lord. Thank you. Thank you Jesus. Hebu naomba nijue hiyo iko wapi. Hebu naomba tu maelezo ya kujua hicho kitu ili tukifute.
Kitu kiko mkono kwenye sikio la mkono kulia.
Unafanya nini? Ikoje?
Nikigusa hivi nakisikia.
Ndio. Amen.
Na kuna kati kama kina tekenyateka na washawasha.
Hallelujah. Inua tu mikono yako juu. Wanijua, wanijua, wanijua Baba wanijua, Yesu wanijua, wanijua Baba wanijua. Mungu ananiambia hivi, ili tatizo analifuta hapa hapa sasa hivi. Yaani sio la kesho wala kesho kutwa. Sasa hii kwanza ashike aone kama kipo. Hebu ashike alafu aone kama kipo. Naomba ushike, na mhudumu mmoja anaweza akasogea. Shika tu mwenyewe, shika vizuri wala usiogope. Shika kabisa, penyeza tu mkono kabisa uone. Tuambie, naomba sogeze mic hapo. Tuambie kama kipo.
Ile sharpness imepotea.
Rudia tena kusema.
Ule sharpness, kile point kimechomoza, imepotea.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Paka mafuta. Shangilie tena Bwana. Yes, paka tu hapo, gusa hapo, sirudi tena. Yes, thank you Lord. Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Inua sasa mikono yako juu. Wanijua Baba wani, imba wanijua, Yesu wanijua, Baba Sehemu za siri. Leo ni kama siku ya 13. Uliingia kwenye siku zako kama kawaida, lakini tangu umetoka damu hazitoki. Sitakuita mbele, ila nitaomba tu. Katika hii hali utatoka, alafu utaingia ile sehemu ya toilet. Mungu ananiambia hiyo damu ambayo imekuwepo kwa siku 13 hautaiona tena. Hautaiona tena. Utaondoka tu hapo taratibu, utaingia pale. Alafu utajua kwamba leo ibada hii Mungu anajidhihirisha. Inua mikono juu. Yesu anijua, wanijua, Baba. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mama Junior sasa ataandika na kusoma na ufahamu wake umerudi.
Baba pokea sifa hizi,